Apewe sifa sana wapendwa watoto wa Mungu. Ninawasalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tuombe kwa pamoja majira haya, ikiwa ni siku njema kabisa tulivu ambayo Bwana ameifanya, siku ya Jumapili ambayo Bwana ameifanya. Twende mbele za maombi. Haya ni maombi ya kwenda kufanikisha kila malengo ambayo uliyokusudia uyapate kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani yako, weka imani yako mbele za Mungu, maana yote unakwenda kufanikisha. Waibrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na leo tarajia muujiza wako kupitia imani ndani ya maombi haya yafuatayo. Majina naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika, tuzidi kuwa pamoja ndani ya siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako ikiwa ni siku njema kabisa, siku ya Jumapili tulivu ambayo Bwana amefanya. Ninasema asante kwa neema ya pekee ambayo tumeiona siku hii ya leo. Baba, ukaonekane juu ya ndugu huyu ambaye kuna changamoto moja mbili ambazo zinamtatiza juu ya maisha yake. Ukaziondoe zile changamoto zote ambazo anaziona juu ya maisha yake kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Nami ninaachilia kibali juu ya maisha yake kuanzia sasa. Kama anapitia changamoto yoyote, iwe ya magonjwa, iwe ya kiuchumi, Bwana ukalete uzima pamoja, ukafanikishe yale yote ambayo anatarajia kupitia uwezo wako. Changamoto ya magonjwa, magonjwa yakaachie kwa jina la Yesu Kristo, yawe mbali nawe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akuinue kiuchumi pia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa unateseka na magonjwa popote pale ulipo, weka mkono eneo hilo ambalo linakutesa. Kama ni ndugu yako, kama ni wewe mwenyewe, weka mkono eneo hilo. Ninaomba kwa imani unakwenda kutarajia ushindi juu yako kupitia uzima wa damu ya Yesu Kristo. Nami ninatamka uzima wa Yesu Kristo Nazareti ukapenye juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa yoyote ambayo yanakutesa ninayamuru yaachie, yawe mbali nawe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, pia onekana juu ya ndugu yule ambaye anapitia changamoto juu ya uchumi, mambo hayaendi kifedha. Bwana wa majeshi, mweza wa yote, ukarete ukamuinue tena kiuchumi kuanzia sasa. Onekana juu ya kazi yake ya mikono, ukamuinue madaraja hadi madaraja kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pepo chuma urete, achia fedha zake kuanzia sasa ndani ya mikono yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nami ninataka kibali, ushindi juu yake, akainuliwa kiuchumi kuanzia sasa. Baba, pia onekana juu ya wale ambao wamevunjika moyo, waliokata tamaa. Bwana, ukapate kuwafariji, ukawainue tena, wape nguvu kiimani tena na tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana iwapo wanapitia changamoto kwenye ndoa, mume na mke hawaelewani. Bwana wa majeshi, mweza wa yote, Yesu Kristo aliye hai, rejesha amani juu ya ndoa hiyo kuanzia sasa. Inawezekana yuko binti anahitaji kumpata mume lakini hajui atampata wapi. Bwana, ufahamu na uweza mwenye upo upande wako. Baba, kaonekane juu ya binti huyu akampate mume aliye sahihi atokaye kwa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninatamka juu yako wewe mke, wewe binti, ukampate mume aliye sahihi atokaye kwa Bwana. Na mwita upande wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawe kijana ukampate mke aliye sahihi, mke mwema atokaye kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana wa majeshi, ukawainue wao waliovunjika moyo, wainue Bwana, wape faraja, wazidi kukujua wewe. Onekana juu ya watumishi wa Mungu, onekana juu ya wapendwa wote ambao wakupendao kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo, ukawalinde na kuwabariki ndani ya familia zao katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inawezekana yuko mtu ambaye anateseka na ndoto mbaya ikifikapo usiku. Ninafuta hizo ndoto mbaya za kutisha zisiwepo juu yako, bali uone utukufu wa Bwana na uweza na mamlaka. Ndoto na ambazo za kutisha ninazisambaratisha kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ukaone maono ya utukufu wa Yesu Kristo na utarajie ushindi juu ya maisha yako katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom.